Naitwa Simon Nyembe Stefano, ni mwalimu wa timu ya Buswelu FC, na kwenye mechi hii tumepoteza kwa mikwaju ya penalty. Tumekubali ndo matokeo kwa sababu wenzetu wameweza kupata penalty zote, sisi tumekosa moja na ndo mpira, lakini dakika 90 zote tumetoka tukiwa magoli sawa. Kwa hiyo mechi imeamua kwa mikwaju ya penalty. Hali ya ligi ya mwaka huu ilikuwa na msisimko mkubwa, vijana wanacheza mpira na hamasa ipo. Kwa hiyo mimi nafikiri ilikuwa ni ligi bora zaidi. Mimi nafikiri cha kuongeza hapo ni kwamba tu wasimamie sana sheria. Mpira ni sheria 17. Kwa wasimamie sheria, wasimamie pia waamuzi kwa sababu wao ndio wako chini yao, na mpira uchezwe, matokeo yatoke uwanjani, matokeo yasitoke nje ya uwanja. Hicho tutakuwa tutacheza mpira mzuri sana.
Naitwa Idi Juma Rashidi almaarufu kama Mwape, ni kocha wa timu ya Buzuruga FC. La kwanza kabisa tushukrani tuzipeleke kwa Mwenyezi Mungu aliyosababisha mpaka leo tuko hapa na tukiwa na hali ya mchezo mpaka kufikia hatua ya kupata ushindi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na jitihada tulizozionyesha. Kiukweli ligi ilikuwa ngumu na kwa upande wa waandaji wa ligi wamejitahidi kwa uwezo walionao, kwa sababu ligi ya safari imekuwa tofauti kidogo na ligi zingine. Kiukweli mwamko sasa hivi wa timu, wa viongozi umebadilika, tunafurahi kwa hilo. Ila kikubwa tu watu wajitahidi kuongeza zile zawadi ili kuwapa morali wachezaji. Hilo tu. Kuongeza vipo vingi, vya kuongeza vipo vingi. Nafikiria wao kama kamati ya ligi waangalie mapungufu tuliyoyapata. Mapungufu yalikuwepo toka awali, kwa sababu hata uwanja tu wa kuanzisha ligi ulikuwa bado hauko tayari. Tulipelekwa mbao kule, tukaenda tukarudishwa Sabasaba. Ile walitakiwa wao wanaandaa mapema vitu kama hivyo ili kuwapa watu mazingira mazuri.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli tumekuwa na ligi nzuri. Naamini wote mashahidi mmeona vipaji vilivyopo wilaya Ilemela. Tumekuwa na ligi ambayo haikuwa na upendeleo, bingwa amepatikana kwa haki, vijana wamecheza mpira. Tumekuwa pia tuna waamuzi ambao ni bora kulingana na mafunzo ambayo wameyapata, wameyatumia viwanjani. Kwa hiyo tumekuwa na ligi ambayo haina malalamiko mpaka tumefikia tamati leo, tumempata bingwa Buzuruga bila kuwa na malalamiko yoyote. Kwa kweli, kwa ujumla ligi ilikuwa nzuri na tunazidi kusema kwamba tutazidi kuboresha kila msimu unapokuja. Hilo ndio kubwa ambalo sisi kama kamati tendaji kwa kushirikiana na kamati ya mashindano tutazidi kulifanya. Swala la udhamini imekuwa ni changamoto kubwa sana, na vilabu vyetu tunajua kweli vinahangaika sana swala la fedha ili kuweza kucheza mpira huu. Kwa kwanza hilo, mimi kama mwenyekiti wa Ilemela kupitia kampuni yangu ya Chajago Engineering nimeanza mwenyewe kuonesha nikiwa mdhamini mkuu wa mashindano haya, na pia kupitia kamati tendaji tunafanya jitihada kuweza kupata wadhamini wengine ambao watatusapoti sio tu katika ligi hii ya wilaya, pia hata tukianza na vijana wadogo, kwa sababu tutakapokuwa na wadhamini na tukawa na watoto wadogo wanapata mafunzo mazuri ya mpira, maana yake mpira wetu utazidi kukua na tutapata talents nzuri ambazo zitasaidia wilaya, mkoa na Tanzania kwa ujumla.
Tamati ya ligi daraja la 4 wilaya ya Ilemela, kwa kweli mpira wetu unapiga hatua, ligi nzuri, mpira wenye kuvutia, mpira wenye kuleta matumaini makubwa sana, na nafikiri huku ndo kwenye grassroots, huku ndo kwenye msingi mkuu wa mpira. Walikuwepo makocha hapa wameamini kabisa kwamba kumbe vipaji ni vingi vya kumwaga. Ni namna gani tunaweza kupangilia kucheza ligi zetu vizuri katika mpangilio mzuri na bado tukawa na wachezaji wa maana zaidi. Wilaya zote za mkoa wa Mwanza zinafanya vizuri kwenye maandalizi ya hizi ligi, kwa sababu tuliwapa msisitizo kwamba wilaya ambayo haichezi ligi daraja la 4 hatuitambui kama mwanachama wetu. Lengo ni kukuza mpira wa miguu. Huwezi kukuza mpira kama mpira hauchezwi kwenye vyanzo. Ligi daraja la 4 ndo chanzo cha mpira wa miguu, sio ndondo. Kwa hiyo ni mahala pa kuheshimu, ni mahala pa kusimamia, ni mahala pa muhimu sana.